Baba Askofu, wapendwa mapadri, watawa na waamini wote, basi tunamkaribisha Baba Askofu kwa tendo la kubariki na kuzindua rasmi ujenzi wa eneo la nyumba ya mapadri.
Naona siku hizi kumekuja utamaduni, mapadi wanakaa wenyewe tu, ndio maana unaona tena hakuna mboga huko maparokiani, hakuna maziwa, hakuna ng'ombe. Maana sasa hayo kwenye jimbo la Moshi ndio utamaduni wetu. Ni mapokeo kwamba kila parukia iwe na nyumba ya mapadi na ya watawa. Kwa hiyo nyinyi kama mmeweka, yani hayo mambo mengine yatakuja, ningetamani hii nyumba ikikamilika au iende sambamba na nyumba ya mapadi. Tunaona watoto huko kanisani walivyo wengi. Mimi kwa kadiri ya utaratibu wetu wa kanisa tumeona hawa masista wana sehemu kubwa tu, wanawatawala watoto vizuri sana, lakini pia mazingira. Nashukuru sana hawa wataalamu wameweka mazingira. Tuna katika sinodi tuna topic moja, yani tunaongelea tu mazingira, jinsi ambavyo tumejimaliza kwa sababu ya kuharibu mazingira. Sasa hiyo inakuja mpaka huku. Sasa nani wataangalia mazingira hapa? Utaenda wakina mama hawata wanajitahidi, lakini sio utamaduni wao. Yani watawa mjitahidi kujenga nyumba ya watawa mapema iwezekanavyo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuanze kubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tusikilize neno la Mungu.
Somo la Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi ya tano. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa usingizi, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Wapendwa, tuko hapa, ni utaratibu wetu huku jimboni, tunapoanza kujenga jengo lolote dogo au kubwa, tunarudi kwa Mungu. Tunatangaza udogo wetu, utupu wetu na umaskini wetu. Bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hatuwezi. Tunaomba baraka zake zitawale, na yale tutakayokuwa nayo yakipata baraka zake, miujiza itafanyika mahali hapa. Kumbe tunaanza kujenga hapa pakiwa patupu kabisa, lakini tunaamini kwa vile tunaanza kwa kumkimbilia Mungu, yeye mwenyewe awe wa kwanza, tutaona maajabu yatakayotendeka hapa. Nyinyi mnasema mwaka mmoja, mwaka mmoja mtakuwa miaka miwili mtakuwa mmechelewa sana. Ningesema miezi 8 ili kama parokia inatajwa ili mapadi wanaolala kwa kweli, hata kama bado itaendelea kwa kibosho, mapadi kama itaendelea kwa kibosho hii nyumba, lakini waje huku jioni kwa kweli, yani walale hapa. Naona wanapata shida sana. Mapadi wakilala kigangoni kuna shida gani? Sio kwamba mapadi wakishalala kwenye nyumba basi inaitwa parokia, hapana. Mapadi wangelala huku mimi ningefurahi zaidi. Kumbe naomba kwa vile tunaanza na hii baraka ya Mungu, mimi naamini baada ya mwisho wa mwaka huu hii nyumba inakwenda kubarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba waijengao wafanya kazi bure, na tena Bwana asipoulinda mji wa ulindao wakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tupo mahali hapa.
Tunapotaka kujenga nyumba ya mapadri katika kigango hiki cha Otaruni, kabla sisi ya kuanza shughuli yoyote ya ujenzi huu, kwa imani kuu tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu Mwenyezi. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo hili la kujenga nyumba ya mapadri hapa kwenye kigango cha Mtakatifu Martin wa Porres Otaruni tunayofanya leo kwa utukufu wako na kanisa lako na kwa manufaa ya jamii yote iendelee siku kwa siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma na mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakuomba ubariki eneo hili tunamopenda kujenga nyumba ya mapadi ili lipate baraka yako tangu hapa mwanzoni kabisa. Maendeleo ya ujenzi yaende mbele daima, na hatimaye hawa mapadi wako waweze kupata mahali pa usalama na pa heshima kwa ajili ya kuishi na kuwahudumia watoto wako. Pia tunakuomba uwabariki wajenzi wote na wafadhili wote wa ndani na wa nje watakaokuwa wanashirikiana kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Baraka. Utakuwa injinia utakuwa unaonyesha natembea mbele tangu tulipoweka mambo, naenda tunafika kule, tunarudi mpaka tumalize. Tunaanzia ni hapa Naenda mpaka wapi? Imbeni waimbaji nyimbo za msaada kwa Mungu.
Pigieni Mungu kelele za shangwe.
Turudi kule halafu tunarudi tena hivyo hivyo. Tunarudi huko tunarudi tena. Tunaanza na huko tunarudi tena.
Kwamba nyumba ijengwe. Tusali na tufunge ibada. Kwani kuna lingine tena mheshimiwa? Tunasali na kufunga kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu tuyasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, neema Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria msaada wa daima, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Martini wa Poresi, malaika na watakatifu wote wa Mungu, roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Bwana awe nanyi, awabariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.